Yes, mambo ni vipi? Kama kawa, karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Brands TZ. Sasa timu ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz mwenyewe imeondoka bana Dar es Salaam kuelekea Morogoro, ikiwa na timu ya wasanii wengine ambao watahusishwa katika kuperform pale Morogoro siku ya kesho bana. Sasa kwenye gari ambalo wamepanda wasanii, lakini pia kuna watu kama wakina Mwijaku bana. Mwijaku ameonekana kuwa mtu wa kitofauti sana, kwa sababu tunamfahamu Mwijaku ni mtu ambaye ana maneno ya kuchekesha sana. Sasa amekuwa kama comedian hivi kwenye gari kutokana na zile video ambazo ameziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram zikionyesha akiwa katika gari hilo bana ambalo limebeba wasanii pamoja na watu wengine, akionekana kuwafurahisha sana watu kama wakina Diamond Platnumz kwa sababu yupo hapo kwenye gari. Sasa nikaona acha tu nizichukue nikuletee hapa hivi na wewe uweze kuziona bana kile ambacho Mwijaku alichokuwa kikisema kwamba muda huo wanaelekea Morogoro bana. Zuchu design fulani hivi kama kaanza kuingiwa na wivu kwa sababu wanaelekea katika mji ambao kuna binti yule ambaye ilisemekana ataolewa na Diamond Platnumz kipindi kile bana. Kama unakumbuka Mwijaku alikuwa anamtajataja sana. Sasa anamtania hapo kwamba umeanza kuingiwa na wivu kwa sababu tunaelekea sehemu ile, si ndio? Lakini pia ameonekana kuendelea kukazia bana kwamba Zuchu design fulani hivi anatakiwa amzalie Diamond Platnumz na ndoa ifungwe bana. Sasa nakuwekea video hizi uzitazame, umsikie Mwijaku kile ambacho alikuwa kikisema. Mimi naitwa Brands TZ, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Wapenda nao ama sivyo?
Yes, Mwijaku kaja mke wake.
Nimekuja na kama wewe vile ulivyokuja na mama kwa mzee Nyange, kwenye ardhi ya mzee Nyange tumekuja kuandika historia.
Tutatua ardhi ya mzee Nyange leo.
Kwa mzee Nyange. Je, Zuchu atakubali? Atasema yes, mzalie mama, mzalie Zuchu, mzalie, mzalie, tuandike historia mama, usiiname Zuchu. Bwana, tukutane hapo Morogoro. Mara yako ya ngapi kukanyaga Morogoro Zuchu? Mji wa mzee Nyange kwa mara ya kwanza unakanyaga, na leo ndio moja kwa moja napeleka. Moja kwa moja napeleka, tunamaliza. Niliwaambia ndoa lazima ifungwe.
Umesema hafai kunioa mimi.
Kwa sasa hivi kwa sababu kisha kuja umeshakanyaga ardhi ya mzee. Laula Maguru Kubwani. Ndio huyo Laula Maguru Kubwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.